Wa banki ya Kingdom au ukipenda Kingdom Bank tawi la Bungoma. Tutakuwa tunarejea huko baada ya muda usokuwa mrefu, na studioni ninaye Bwana Nashon Nalo, ni rafiki yangu sana wa zamani ambaye atakuwa anatueleza yeye anatokea wapi, anafanya nini, na tutakuwa tunazungumza kwa sababu yeye ni najua kwamba ni mhubiri na tutakuwa tunazungumza mtazamaji kuhusiana na kazi ama uongozi wa kanisa ama mwelekeo wa kanisa kuhusiana na siasa za hapa nchini. Karibu sana Bwana Nashon Nalo. Uko sawa?
Yeah, niko sawa, nashukuru sana Bwana Felix.
Ehe.
Yeah.
Kule ambako unatokea familia, oh, una familia sivyo bwana?
Yeah, mimi niko na familia na watoto.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo wako sahii shuleni wanajongea kufunga, lakini nashukuru.
Aha, maybe nataka tu kwa mtazamaji pengine ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza utuambie wewe unatoka wapi, unafanya nini, mambo kama hayo kabla hatujasonga mbele.
Sasa kwa majina umesikia naitwa Mchungaji Nashon wa Mkoya Nalo na mkaaji wa hapa Bungoma, na aswa ninatoka Kakamega County, lakini sasa nakaa Bungoma, lakini kwa malengo ya huduma tuko na huduma hapa town, na saizi tunashughulikia na mambo ya kitu inaitwa Kingdom Talk, ambayo inazungumzia masuala ya ufalme wa Mungu, na haswa sana tunajaribu kufikia watu wengi kwa sababu hii sio imeenda zaidi ya kidini, bado masuala tu ya kidini ya hapa na pale kuhusu ufalme wa Mungu tunazungumzia. So
That is Kingdom Talk.
Yeah, that's Kingdom Talk.
Yes.
And it's all pertaining the truth about the kingdom of God. And also we are working on it to spread the truth about the kingdom of God, because today we have many voices that are emerging from various people, but it's not pertaining the kingdom of God. But that's why today we are here to inform the people and the entire people that we are working and talking about Kingdom Talks in every first Sunday of the month. And at 10 p.m., that's where we usually meet at the Zoom meeting. We have some links being stipulated in our templates, and so for whoever is interested can also check on our group called Tifan Kenya. Yeah.
Haya, sawa. Nataka tuingie moja kwa moja katika majadiliano ama mahojiano yetu. Mchungaji Nash, nikuita mchungaji sivyo? Kwa sababu wewe ni rafiki yangu sana.
Mchungaji. Yeah.
Nataka tuzungumze kuhusiana na kanisa na uongozi.
Asante.
Leo Nashon Nalo, nina imani kwamba unafahamu yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu na hata kaunti hii ya Bungoma na kaunti za eneo la Magharibi.
Yeah.
Lakini nataka utuweke wazi, wewe ni mchungaji.
Yeah.
Kwa wale ambao wanakutazama, mara nyingi unaona kwamba kuna viongozi wa makanisa wanaidhinisha viongozi, na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Kuna wale tayari wameanza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kuna wale viongozi wa makanisa ambao tayari wameanza kazi ya kuidhinisha viongozi fulani kwamba wapigiwe kura katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Maoni yako ni yepi? Kanisa na masuala ya siasa kuna tofauti?
Ya, kuna tofauti mkubwa ambapo kanisa inafaa iwe independent kando na masuala ya siasa. Japo kuwa kutoka kwenye Biblia tangu mwanzo kanisa lilikuwa ni wale ambao tu huombea uongozi na sio kuweza kushinikiza ama kupendekeza atakaye kuwa kiongozi. Lakini kwa sababu ya mtazamo leo na siasa na uhitaji wa fedha, tamaa mingi katika viongozi wa leo, naona kwamba wanajitokeza kushinikiza ama kupendekeza mtu fulani katika nafasi fulani ambapo sio sawa kulingana na Biblia. Lakini Biblia inaheshimu walio mamlakani, lakini kanisa nalo pia linafaa liheshimu walio mamlakani, lakini sio kuwapendekeza, kwa sababu Kuwa kiongozi wa dini yoyote, wewe unaongoza watu wa tabaka mbalimbali walio na misimamo ama mirengo tofauti ya kisiasa. Kwa hivyo unapoingilia katika masuala ya kupendekeza mtu wewe kibinafsi, wache iwe tu kiwe kibinafsi, lakini sio kwa minajili ya kupendekeza kwa niaba ya watu. Hapo unageuka sheria na kanuni za dini ama za kanisa.
Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaona wale viongozi wa makanisa wanaidhinisha viongozi fulani, unasema kwamba ni tamaa, sio Roho Mtakatifu.
Hiyo sio roho wa Mungu, hiyo ni mambo yao kibinafsi kulingana na vile wanahitaji maybe wanasiasa watendee mambo fulani. Lakini kulingana na Biblia, hata mwanzo hakuna baba ambapo mfalme alisimama kupendekeza mtu fulani, kwa sababu unapoona hata katika Sauli, watu walipohitaji yeye Sauli nani mtumishi wa Mungu Samueli hakumpendekeza. Alirudi akamtafuta kutafuta Mungu ili akaweze kumwelekeza, lakini Mungu akamwambia jinsi vile wamekataa, wanahitaji kuwa na kiongozi wao, kwa hivyo wewe waruhusu. Kwa hivyo unaona kwamba pale Sauli nani nabii Samueli hakupendekeza, ni watu walihitaji. Na yeye akaenda kumuuliza Mungu na akasema watu wanahitaji huyo mtu, wewe achana nao. Wakafanya ni wewe kaenda tu kwa muanoint. Kwa hivyo kazi ya kanisa ni kupaka mafuta wale ambao washachaguliwa tayari.
Aha.
Lakini sio kupendekeza, sio kupendekeza.
Sio kupendekeza. Mara nyingi na sio mara moja, Nashon Nalo, nimesikia baadhi ya viongozi wa makanisa wanasema kwamba nilikuwa katika maombi na Mungu akanielekeza, Roho Mtakatifu akanielekeza, akaniambia kwamba kiongozi fulani anafaa. Hilo linamaanisha nini? Sio Roho Mtakatifu.
Hiyo ni ujanja umetokea katika viongozi fulani, sio wote wa kidini, lakini fulani tu, baadhi yao kulingana na tamaa ya fedha. Maana tumeona mara mingi matukio mengi, viongozi huyu anapokuja wa mrengo fulani.